Mbona waandishi mmekuwa wasemaji wa Simba?
Yanazungumzwa huko.
Ngoja kwanza niwaambie waandishi. Hivi nyinyi mpaka leo waandishi, kwa ufahamu na utaalamu wenu, hamjui kwamba Simba wana vyombo vyao vya kutoa taarifa?
Tetesi hazizuiliwi.
Nimesema hivi, nyinyi waandishi hamjui kwamba Simba wana vyombo vyao maalum vya kutoa taarifa za Simba?
Leonel Ateba.
Chombo gani cha Simba kilichotoa Simba inamsajili Leonel Ateba? Ila mimi namjua Leonel Ateba ni mchezaji mzuri.
Au unamfahamu?
Kazaliwa Kamerun.
Mbona kama umemfurahia?
Anacheza timu ya taifa ya Kamerun.
Kwa ni 2024 alikuwepo.
Mchezaji wa USM
Algeria.
Hatari sana.
Lakini sio mchezaji wa Simba. Kwa sababu vyombo vya habari vya Simba havijazungumza.
Anahusishwa na Simba sana.
Simba ni klabu kubwa. Kila mchezaji kuhusishwa, kila mchezaji kupendea Simba, anapenda kucheza Simba. Juzi nilikuwa naongea na mchezaji mmoja kutoka Dar es Salaam Young Africans. Ananiambia naye anatamaa kuchezea Simba. Na amesema inshallah Mwenyezi Mungu akimjalia inawezekana mwakani atakuja kukizima Simba.
Tony kwa zile kuelekea Mbagala au?
Kwa ukubwa wa Simba kila mmoja anatamani kucheza Simba.
Nakubali kila mtu
Kwa hiyo kama Ateba anatamani, muda wa dirisha usajili haujafanyaje? Awapigie simu tu viongozi wa Simba, wakiona anafaa Mwalimu Fadlu akimpitisha atatua Simba.
Lakini namba hazimbebi. Ligi kuu ambayo ametoka ana goli moja na assist kadhaa. Tanzania ni ligi ambayo ina ukinzani mkubwa sana. Atawafaa na Simba au tuendelee, akija hapa tutampa muda tena?
Siamini kwenye football kwenye namba, naamini kwenye football kwenye kuadapt mazingira. Kwenye mpira huwa siamini kwa asilimia kubwa kwenye namba, naamini kwenye kuadapt mazingira. Wako wachezaji Tanzania wamekuja wana namba wakaondoka na namba nzuri hivi sasa wako kwenye vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika. Na wako wachezaji wamekuja Tanzania wana namba nzuri wamepotea.
Na Koblan.
Leo unapozungumzia Fred ndio mfungaji bora wa ligi ya Zambia, nani anabisha?
Kiko wapi toka amekuja?
Kuadapt mazingira ya football. Kwa hiyo hii mkisema Ateba namba Azimbebi kwenu waandishi wa habari, Mwalimu Fadlu akiona huyu anaweza kuja kuadapt mazingira na akanipa kitu ndani ya timu yangu, muda bado, uongozi wa Simba kwa kubali, anaweza akaja. Leo nikwambie kitu sike. Afrika nchi inayoongoza kutoa wachezaji wengi kucheza kwenye bara ya Ulaya, Cameroon.
Kwa bara la Afrika.
Kwa bara la Afrika.
Inaizidi Nigeria, inaizidi
Cameroon, shehe, nenda kwenye data.
Ila maana nikafukua hii. Hii naenda kufukua. Mimi naamini Nigeria.
Sasa wale wamba Cameroon wakikaa chini ya gwiji rais wa nchi ile Samuel Eto'o Fils, kwenye majina ya 28 yule mwamba yumo.
Lionel Messi yumo kwenye majina 27.
Ateba.
Yes, anaitwa Messi huku mjini.
Yumo. Imagine, jaribu kufikiria kwenye mindset zako, wanaume 28 tu wakitwa kwenye taifa la Cameroon ambalo liko chini la Samuel Eto'o. Unajua Samuel Eto'o mchezaji mpira, ukitaja timu ya taifa hapo anamwambia nani? Yule kocha mwenye rasta nani yule? Song. Ah, so Song nani yule? Kuna mmoja na rasta hivi.
Kuna mpango wa kuleta kocha mwingine.
Anachukua anapitia. Anamuuliza mbona Ateba yumo?
Mlete kijana.
Rais wa shirikisho la Cameroon.
Sasa huyu mwamba kama atakuja kuzima kweli. Unajua kuna muda mwingine waandishi nyinyi, hizi dua zenu naomba kama ziwe kweli yule mwamba atue.
Kwamba
Mimi nataka niulize swali la msingi kidogo. Ya Simba hata ligi haijaanza, hata mashindano ya Afrika hawajaanza, hawajaanza mashindano yote rasmi kwenye mfumo wa msimu. Wametoka pre-season, wamecheza tu mchezo wao wa Simba Day na mchezo ya Ngao ya Jamii. Simba tayari inarudi sokoni kwenda kutafuta mshambuliaji. Tafasiri washambuliaji waliopo ndani ya kocha ya Simba mpaka sasa takriban watano hawana tija kwa klabu ya Simba. Ndio maana unasema Fadlu anaweza kawa na ushawishi uongozi mlete mtu mwingine. Ameletwa hapa striker anavuka goli tuliambiwa. Ukipiga cross tu wa hatuoni. Fred yupo pale, kina Valentino wako pale, kina Kibu Dennis wako pale, watu wengine. Simba imekwama kwa washambuliaji walikuwa nao wamekwama mpaka sasa hivi, ina maana wanabidi warudi sokoni.
Kwanza waandishi wa habari, nendeni mkaambie watazamaji wenu dirisha la usajili halijafungwa. Maana yake kipindi cha kusajili hakijaisha. Na Simba kama Simba hawajasimama Mbele waandishi wa habari wakasema sisi kama Simba usajili tumefanyaje? Tumefunga. Lakini pia sike kwenye football kuna aina mastreka ambayo mwalimu anatamani kuwa nao katika mazingira yake ya kufundisha football. Hawa wachezaji hawa tunavyowaona, kila mmoja ana sifa ya aina yake ya uchezaji wake katika eneo lake. Mfano, kuna muda unakutana na mpinzani, unahitaji striker mwenye uwezo mkubwa wa kuikimbia box, ili madefender wawili, ma center back, half back four na center half, ili wasikae kwenye box, uwape na nafasi viungo wacheze. Lazima uwe na kalba ya striker ambayo muda wote analikimbia nini box, ili kuwalazimisha ma center defender watoke katikati, ili viungo wako wawe bora wafanyeje, wacheze. Huyo ndio striker wa aina ya kwanza.
Simba mnaye hamna?
Tulia basi kwanza, tulia shehe. Wewe umeuliza swali, tulia isike. Nisikilize mimi mwamba naongea.
Huyu hamna huyu.
Kuna striker wa aina ya pili, tunahitaji mawingi wetu wacheze. Maana yake lazima tupate striker mwenye kalba ya kusimama muda wote kwenye nini? Kwenye boksi. Huyu ni striker aina ya pili.
Ya pili.
Na tunahitaji kuwa na striker aina tatu, anaficha mpira. Akiona mabeki watatu wanne kuja nao mjini afanyaje? Anakwenda. Kwa hiyo mwalimu Fadlu anachotaka awe na aina yote mastriker ambao nani anao. Maana yake ile akatengeneza approach na timu pinzani, anagundua timu hii inakwenda kukutana nao, nahitaji striker wa aina gani? Nahitaji striker ambaye sio mtembezi asimame. Huyo mnomtaja nyinyi kama ana kalba kusimama, ndio mwalimu anaenda kufanyaje?
Kwa hiyo striker huyu Simba hamna.
Kwa wawili mnao amna.
Hawa aina nyingine mnazo?
Wote wapo. Kwa hiyo mmoja aliyekamilika, bado aliyebakia huyo ambaye ukamilika ndio naotaja katika wangapi?
Kwa hiyo Fredi Mukwala anakuja na huyo kwa aina tatu, si ndio? Si ndio? Umemwona Mukwala kwenye hizi mechi mbili za hapa nyumbani? Ya.
Bonge la strikers. Bonge la striker. Anadibo, anakimbiza, analazimisha. Ukimwona striker mchezaji amecheza mechi tatu, ikafika mahala mnaleta vitonge mnamjadili, maana yake huyu anajua.
Mukwala analetoa mtu.
Ndio maana huyu anajua.
Ndio maana analetewa mjadala.
Kuleta mtu haina maana mtu aliyekuwepo kwa maana nini? Sasa mimi leo nataka nikuulize swali. Kuna mchezaji anaitwa Chama kachaguliwa katika hiyo timu, kasajiliwa, kapelekwa, waliokuwepo hawajui? Na ukijibu leo nakupa laki hapa.
Watu walaki na madeni kibao na wewe. Madeni hajaisha. Yaani leo unaweza kuwa ndio siku kama vizuri.
Isike baba wewe.
Kwamba kuna mchezaji wa Chama
Kasajiliwa kwenye timu, waliokuwepo waliowakuta hawajui.
Yanga. Wanajua, sawa, jui vipi? Wanajua. Kwa Mukwala anajua.
Kwa hiyo sisi Mukwala anajua kusajili ni moja ya kalima na taratibu za football.
Fadlu kaingia, striker alemleta yeye, anamuongeza striker mwingine.
Football
Wachezaji wanakuwa 13 watafika wa kigeni.
Yeah, sasa mmoja nani ambaye
ni jambo la kiutawala. Mimi nafikiri tulipe muda, utawala utakwenda utaamua nani atoke nani abaki.
wewe ndo ambaye unatamani sana atoke pale sasa, si wachezaji wako 13, shabiki sasa kama mdau akitoka fresh.
Sio uongozi, wewe shabiki unaona bwana akitoka nani fresh tu.
Mimi natamani pale atoke Kisugu kwa sababu anaongea sana na waandishi wa habari.
Sasa ni mchezaji au?
Unaua mbona?
Atoke Kisugu, anaongea sana na waandishi wa habari. Kuna mambo mengine sika ni mambo ya kiutawala. Sisi tunapopata nafasi kuongea hivi, tunavyopewa uhuru na vilabu vyetu, kuna muda lazima tuheshimu ukubwa wa hivi vilabu. Kuna muda mwingine mambo ya kiutawala hatupaswi sisi kwenda kuwafanyaje? Kuyajibia. Na ndio maana vilabu hivi vikafika mahala vikaweka wasemaji ambao wanaweza kwenda kuisemea nini? Klabu. Kwa hiyo jambo la kutoka na nani anabaki, mimi nafikiri tuache uongozi, utakuja kuambieni katika.